Simulizi Extra.
Sofia anasema mimi naitwa Sofia, ni Mtanzania na nipo katika familia ya baba na mama nikiwa pamoja na ndugu zangu. Sofia anasema katika familia yetu mimi ni mtoto wa kwanza kwa baba yangu na mama yangu. Baada ya hapo nimefuatiwa na ndugu zangu. Lakini msingi mkubwa wa familia yetu sisi ni upendo, ni amani. Tunapendana sana. Ndivyo ambavyo tunaishi katika familia yetu. Baba yangu nimekuwa nikishuhudia akimpenda sana mama. Hata mama pia amekuwa akimpenda sana baba. Hivyo sisi tumekuwa tukiushuhudia upendo wa wazazi wetu, nasi pia tukihamasishwa sana kupendana sisi ndugu kwa ndugu. Lakini kuhusu level ya maisha, sisi maisha yetu yapo kawaida, lakini tuseme baba yangu ni mfanyabiashara mkubwa sana. Mama yangu pia anafanya biashara. Kwa hiyo nasema ni ya kawaida kwa sababu kwa sisi watoto tunapata mahitaji yetu muhimu. Lakini wakati huo familia yetu sisi, nyumba yetu ni nyumba ya kifahari sana, ni nyumba kubwa. Katika eneo ambalo tunaishi sisi pekee ndio nyumba ambayo kubwa. Katika upande wa uwezo kiuchumi tuko vizuri. Yes, tuko vizuri, nyumba yetu ni nzuri sana. Lakini pia uzuri wa nyumba yetu, mama yetu sisi ni mtu ambaye anapenda sana maua. Kwa hiyo nyumba yetu imezungukwa na maua sana, yani ina vivuli vivuli vingi, ina mazingira mazuri. Hii ni nyumba yetu. Lakini pia licha ya uzuri wa nyumba yetu, hata ndani pia tunaishi vizuri. Yep, tunapendana vizuri sana. Kwa hiyo haya ndo maisha na hii ndo safari yetu. Sasa katika maisha na safari yetu, mimi kama binti ama kama dada ambaye ndo mtoto wa kwanza, mimi huwa na nimemaliza masomo yangu kwa upande wa hapa nchini, na baada ya hapo basi mimi nimepata nafasi ya kwenda kusoma, kuongeza masomo yangu huko nje. Wazazi wanatamani kuona tunafika mbali. Siku moja baba na mama walituambia hivi. Baba na mama walizungumza sentence hii. Wakasema, unaona hizi mali tulizonazo sisi, hasa mama ndo alikuwa anaongea haya, akasema hizi mali ambazo mnaziona nimechuma mimi na mume wangu, yani baba yenu. Jitahidini nyie msome kwa bidii, muwe na vyenu pia. Na ndio sababu tunapambana mpate elimu iliyo bora. Pambaneni sana kuipambania elimu hii. Mama alizungumza tukiwa katika story za hapa na pale, akasema urithi pekee tunaowaachia nyie ni elimu. Elimu ndo itafungua maisha, mtajikuta mnafanya zaidi. Kwa hiyo sisi tunawapa elimu iliyo bora. Mama mara nyingi sana amekuwa akizungumza nasi haya, na amekuwa akizungumza nasi sana haya. Mimi basi nikapata nafasi ya kwenda masomoni. Sasa hapa nimekaa mbali na familia. Yes, unajua tena ukishazoea na familia, ndugu zako, unajua mmezoea kukaa pamoja, basi unapopata na nafasi ya kwenda nje kidogo, basi unakuwa una miss. Kuna moment ambazo ukiwa na wenzako, basi kwa familia yenye upendo huwa unakumbuka. Yes, ndivyo ambavyo kwangu ilikuwa. Lakini mimi baba yangu ni mpenzi sana wa chai. Yes, yani anapenda sana chai. Kwa hiyo mimi napokuwepo nyumbani, basi mimi ndo binti ambaye mara nyingi sana namwandalia baba yangu chai. Anapenda sana chai. Kwa hiyo ile chai anapenda uiweke viungo, yani uitengeneze vizuri, ukaitia viungo, basi anapenda kweli. Pamoja na kwamba kuna binti wa kazi, lakini mimi ndo mtu pekee ambaye ninasikia kama muda wote niwe ninapokuwepo nyumbani niwe namwandalia baba yangu chai. Ninampenda sana baba yangu, naye analitambua hilo, naye pia anafurahia kweli mimi napomtengenezea chai.
Hivi ndivyo mimi ambavyo nina ukaribu na baba yangu, ninampenda sana. Mara nyingi mimi napenda niwe namtengenezea chai. Siku ambazo nipo nyumbani, basi natumia muda mwingi sana kumwekea viungo vya hapa na pale, ili mradi tu aifurahie chai nayoitengeneza mimi. Hilo nimeweza kulifaulu vizuri sana, na wazazi wangu wananipenda katika hilo. Sofia anasema haya ndo maisha ambayo sisi tumekuwa katika familia yetu. Kuna nyakati hata baadhi ya ndugu zangu wamekuwa wakinionea mimi hata wivu kwa sababu ya sifa nyingi ambazo baba yangu amekuwa akinipa na hata pia mama amekuwa akinipa, kwa sababu ya tu ni kwamba ndio mimi ni mtoto ambaye ni wa kwanza, lakini pia sio mvivu, mtoto ambaye najituma sana, hasa kipindi ambacho mimi ninakuwa nipo nyumbani najibidisha sana. Siwezi kuona kitu kimekaa tofauti basi nikakaa kimya, hasa kama dada. Hivyo ndivyo ambavyo mimi ninawajibika. Na hata wakati mwingine na nyakati nyingine baba amekuwa akiniambia pamoja na mama kwamba wewe unaweza ukakaa na wadogo zako vizuri kabisa, yani ni kiongozi mwema, yani ni kiongozi mwema ambaye hata sisi siku hatupo basi utakaa vizuri na ndugu zako. Mimi nikaa nasema asante kwa sababu ninasikia raha, yani ninapofanya hivi, yani si kwamba kama ni mtu ananiambia nifanye, yani ninajikuta tu na kuwa na msukumo wa kuwa na kusaidia familia, kusaidia nyumbani, majukumu. Siku na ambayo siendi masomoni, basi hivyo, kama ni kufua nitafua, kama ni kudeki. Si kwamba hakuna binti wa kutusaidia kazi za ndani, lakini mimi nimekuwa nikipenda kazi, nikipenda kujishughulisha hapa ndani napokuwepo kama binti na kama dada. Sasa nakumbuka baada ya kwenda masomoni niliporudi, maana nilipamisi sana nyumbani, nilipokelewa vizuri, nikaanza kurudi kwenye kipengele changu. Unajua mimi nikiwa nyumbani lazima niwe hayo nilokueleza, lazima niwe namwandalia baba chai. Mara nyingi nimekuwa nikifanya hivyo mara kwa mara. Kwa hiyo nyumbani unalifahamu hilo, wote wanalijua hilo. Hata dada pia wakati mwingine anapoamka basi anakuta mimi nishawahi kuamka kumzidi yeye, na tayari nishatengeneza chai kwa ajili ya baba. Yes. Siku moja nakumbuka sana hili. Hii ndo siku ambayo ilienda kubadilisha kila kitu. Hii siku moja nakumbuka mimi majira ya asubuhi. Yes, asubuhi mimi nimeamka kama kawaida, huwa mimi ninaamka na baada ya dakika chache dada naye pia anaamka. Nikisema dada nafikiri unanielewa, dada ambaye anatusaidia kazi za ndani. Huwa sisi tumeambiwa tuwe tuna heshima. Huyu dada tunamuita dada kama dada yetu. Tunamuita dada. Kwa hiyo naye pia huwa anaamka majira hayo. Basi mimi niliwahi kuamka nikatangulia jikoni kwa ajili ya kumtengenezea baba chai, maana najua lazima aende kazini katika majukumu yake ya hapa na pale. Kwa hiyo mimi nimeamka, wakati nipo jikoni natengeneza chai, basi dada naye akaamka nyuma yangu mimi akanifata. Kwa hiyo yeye, kwa sababu mimi anajua ratiba yangu, lazima nimtengenezee baba chai. Yeye akawa anashughulika na mambo mengine. Unajua tena nyumba hii mabinti ndo sisi, kwa hiyo tunapambana. Baada ya kutengeneza chai nikamtengea baba mezani, na kweli baba muda mfupi nikaona baba amekwisha amka naye tena amekwisha jiandaa, anajiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini. Basi nikamwambia baba chai tayari. Na wakati namwambia chai tayari, mara nyingi anapenda anapokunywa chai basi mimi niwe pembeni tunazungumza. Baba yangu ananipenda sana na mimi nampenda sana baba yangu. Kwa hiyo wakati tunazungumza pale alikuwa ananisifia zaidi, yani kitu ambacho alikuwa anaongea na mimi zaidi ni kunisifia kwamba muda huu ushaamka, ushanitengenezea chai. Akasema jamani, yani kuwa na mtoto bwana, raha yake ndo hii, yani mtoto anayejitambua ambaye hutaki kuona baba yako na kwenda kazini bila kunywa chai. Najivunia kuwa na wewe binti yangu. Nikamwambia asante baba, mimi najivunia pia kuwa na wazazi wangu nyie ambao mmetufikisha hapa tulipo.
Baba, mimi lazima nifanye hivi kwa sababu wewe ni baba yangu, nakupenda sana baba. Naye akawa ananiambia nakupenda pia binti yangu, nakupenda sana pia mwanangu. Yani hivyo. Wakati huo mimi nishamtengea chai, basi huku anakunywa, nikamwambia baba, mimi nangoja nikamsaidie dada vitu vidogo vidogo, huku yeye akiwa anaendelea kunywa chai. Basi mimi nikanyanyuka nikaondoka kwa ajili ya kwenda kuwajibika mimi pamoja na dada. Lakini baada ya kufanya shughuli zile, maana tuko nje kibarazani tunafanya fanya shughuli zetu. Sasa mimi naangalia saa yangu ya mkononi, naona muda kama umeenda. Sasa nikasema baba kawaida akiondoka lazima aite au aniage, atuage. Sasa mbona baba kaondoka leo, kaondoka kimya sana, yani kaondoka hata hajasema. Kwa ile hali mimi nikasema huenda ikawa labda anawahi, lakini si kawaida baba kuondoka hivi, kwa sababu hii nyumba yetu ina mlango wa mbele na mlango wa huku nyuma. Kwa hiyo sisi tuko huku mlango ambao kwa nyuma ndo tunatokea jikoni. Sasa huku mbele hatujui, labda baba alishatoka, lakini hatukumuona. Sasa tukaendelea na shughuli zetu, lakini kuna kitu kikaniambia ngoja nizunguke mlango wa huku sasa, huku barazani, ambapo ndo ukiingia mlango wa barazani unakutana na sebule. Yes, hii ndo jiografia ya nyumba yetu sisi. Sasa mimi wakati naingia mlango wa mbele huku sasa, ili nikutane na sebule, alafu ndo nikutane na sehemu ambapo tunalia chakula. Nilichokiona huwezi kuamini. Mimi Sofia nilimkuta baba yangu mimi ameanguka chini na mapovu yanatoka mdomoni. Unajua nilichanganikiwa. Nilipiga kelele, mama akatoka ndani, nakumbuka na dada naye akatoka. Sasa tukaanza kukusanyika hapa, kelele. Mama anasema umempa nini baba yako? Mimi nikamwambia mama, mimi nimempa baba chai. Mama akasema wewe mtoto utaniambia umempa nini baba yako? Nakumbuka dada akasema tusibishane jamani, tutafute namna kumuingiza kwenye gari tumpeleke hospitalini kwa sababu hali yake si nzuri huyu baba. Mimi mama anazidi kunitupia lawama. Nakumbuka familia hii sasa tumekuwa hapa tumekusanyika, kila mtu ana mawazo yake. Kwa nini hivi? Kwa nini hii? Umempa nini? Nikamwambia jamani, chai na chupa hii hapa. Nimempa baba chai mimi. Mama akaniambia hapana, mpaka babake yupo katika hali hii, kuna nini umempa baba wewe? Basi nakumbuka tukamkimbiza baba, tukamwingiza kwenye gari, tukampeleka hospitalini kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha yake. Ilikuwa ni pilika pilika pale, kila mtu akili yake iko mbele. Unajua likitokea jambo tena ambalo hutegemei litokee ama hujui linatokea katika mazingira gani, lazima mchanganikiwe. Lazima mchanganikiwe. Nakumbuka tukamfikisha baba hospitalini. Wakati tuko hospitalini, mama akanifata akaniambia, we mtoto umempa nini baba yako? Sofia, Sofi, umempa nini baba yako? Nikamwambia mama, mimi nimetengeneza chai kama kawaida, na si mara ya kwanza mimi kumtengenezea baba chai, si asubuhi na si jioni anaporudi nyumbani. Mimi ndo mtu ambaye pekee namtengenezea baba chai. Mama akaniambia haiwezekani, chai peke yake ulete hivi, ngoja tusubiri, ngoja tusubiri, daktari atatuambia tu, ngoja tusubiri. Mama akawa amechanganikiwa, mimi pia nimechanganikiwa, ninalia, sielewi, lakini pia watu wote tumechanganikiwa kiukweli. Baada ya muda kupita, kweli daktari akaja. Baada ya vipimo akazungumza yale ambayo wameyaona. Baada ya kumcheki na kumpima baba, walitoa majibu haya. Sentensi daktari alisema hivi. Daktari alisema inavyoonyesha huyu baba kuna kitu kala au kuna kimiminika kanywa ambacho kina sumu. Unajua tulichanganikiwa baada ya kusikia haya maneno. Mama yangu na mimi tukaangaliana. Daktari akasema poleni, lakini tunazidi kupambania maisha yake. Tunazidi kupambania maisha yake, lakini hivi ndio vipimo ambavyo vinaonyesha. Kwani mna utofauti wowote katika kifamilia? Daktari aliuliza hivi. Tukaangaliana tena, tukamwambia daktari, kati ya watu ambao tunaishi kwa upendo ni sisi. Mama akaniambia, kelele wewe, upendo wa kumuua baba yako, upendo wa kumwekea baba yako sumu kwenye chai, Daktari, ngoja nikwambie. Daktari, watoto siku hizi wanaharibika sana, watoto wanakuwa ni watu wa ajabu. Lazima nieleze kamwekea nini babake kwenye chai, kwa nini kamfanyia hivi? Daktari akasema yasilete malumbano, haya ni majibu, ni vipimo vimefanyika. Sasa hatujafanya hivi ili nyie mgombane, familia nyie. Hebu kaeni kwa makini, mchunguze, mfanye utafiti, na bado mtu yupo, tunazidi kupambania maisha yake. Zaidi sana tunajua kufahamu zaidi kinachoendelea, lakini msizozane. Hapa ni hospitalini, msigombane, msipishane kauli. Nakumbuka sana sana sana, nakumbuka sana daktari alizungumza hii sentensi. Haya, anatueleza binti anaitwa Sofia, unaweza ukamuita Sophie. Yes. Unaweza ukamuita Sophie. Tunaendelea na Sofia anazidi kutueleza. Sofia anasema mimi nimechanganikiwa, mama yangu kachanganikiwa, tunatupiana maneno hapa sasa, na mimi ndo binti mkubwa kwenye hii familia, na dada naye pia anasema jamani, tulieni tulieni, tujue msi vizuri kugombana. Basi tukarudi nyumbani, lakini wote nafsi zetu zikiwa mama aninyoshia mimi kidole. Mama anasema ole wako, ole wako kimkute kibaya mume wangu. Nikamwambia mama, mimi ni mtoto wako, mimi ni binti yako, nawezaje kumwekea baba yangu mpenzi, yani baba yangu mimi nimwekee sumu? Si tu baba, hata wewe mama, nawezaje kukuwekea sumu? Nyie ni wazazi wetu, tunawezaje kuyafanya haya? Tunawezaje kuyatenda yaliyo mabaya kiasi hicho? Kwani mmetutenda nini sisi? Ina maana mema mliotutenda, kutupeleka shule bora, kutupa elimu nzuri, ina maana sisi majibu tuwajibu nyie mabaya, tuwafanyie nyie matendo mabaya? Haiwezekani mama, haiwezekani hata kidogo mama, haiwezekani. Mama yangu alikuwa naye kachanganikiwa kiukweli. Mama naye alikuwa ni mtu wa kutokwa na machozi, mimi nilikuwa ni mtu pia wa kulia. Asubuhi ilipofika, tukaelekea tena hospitalini kwa ajili ya kwenda kuangalia hali ya baba anaendeleaje, na kweli tulijiandaa, lakini bado tunajiuliza sumu nani kaweka kwenye chai? Chai ambayo mara nyingi tunaitengeneza, sumu nani kaweka kwenye chai? Na ni chai ambayo bado hajanywa mtu mwingine. Kilichompata baba hakuna ambaye amekunywa tena ile chai. Kwa hiyo tunajiuliza sana, lakini huwezi amini, baada ya kufika hospitalini tukawa tumesubiri daktari na majibu kila kitu, kuja kuangalia hali ya baba yangu mpenzi, baba yangu nimpendaye, anaendeleaje, ameamkaje, nini ambacho kimemsibu ama nini, amelalaje pia. Lakini haya ndo majibu na hai ndo kila ambacho tulikipokea. Kilikuwa kigumu kwangu, nikikumbuka kinaniumiza sana. Moyo wangu unaugua, moyo wangu unapata uchungu kwa majibu ama kwa taarifa ambazo tumekutana nazo hospitalini majira ya asubuhi. Baada ya kufika tukapewa taarifa hii. Daktari alisema sumu aliyoekewa mtu wenu ni sumu mbaya sana, ni kali sana. Tumejitahidi kupambana na uhai wake na maisha yake, lakini Mungu amempenda zaidi. Yaani hili ninalipokea kwamba baba yangu mimi amefariki dunia. Baba yangu amefariki dunia. Unajua hii.